Wapendwa katika Kristo, Jumapili hii ya tatu ya Pasaka ni Jumapili ya upashanaji habari, Jumapili ya uinjilishaji. Tunatangaza habari njema. Ukiangalia masomo yetu yote haya, yote yanaelekea katika kutangaza habari njema. Baada ya Yesu kupatwa mateso yake na kufa msalabani na baadaye akafufuka, wengi walikuwa wamekata tamaa na wengine walianza kuimarishwa kwa ufufuko wake. Kilichobakia hapo ni kutangaza habari njema. Tunaona katika somo la kwanza na la pili, Petro ambaye yeye ndo alikuwa kiongozi wa mitume anasimama imara, anaanza kuwatangazia watu habari njema. Anawaeleza ushuhuda kwamba Kristo ambaye tulikuwa naye, aliyezaliwa na baadaye tukawa naye, aliyepatwa mateso, yule aliyekufa ndio yule huyo amefufuka. Anatoa ushuhuda kwa wale ambao wanakata tamaa. Anawaambia kwamba kwa kifo chake na ufufuko wake sisi tumekombolewa. Sisi hatujakombolewa kwa viumbe vingine vingine au kwa ajili ya nafaka, ila tulikombolewa kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haya anayanena akiwa anajaribu kutofautisha na sadaka au ukombozi tunaweza tukasema uliokuwa umetolewa kwenye Agano la Kale, ambako manabii, makuhani walikuwa wanatoa sadaka. Sadaka zilikuwa sadaka za mavuno mbalimbali, mahindi, maharage. Haya yalikuwa yanachomwa moto, yanateketezwa. Kwa kuungua kwa ile nafaka, basi dhambi za watu zilikuwa zinaondolewa. Na pia mara nyingine zilikuwa zinatumika wanyama kama ndama, mbuzi, kondoo, walikuwa wanachinjwa. Wakishachinjwa basi moshi unapotoka pale, baadaye wanakula. Lakini hapo sasa ndio dhambi zimeondolewa. Lakini pia mbali na hapo, ilikuwa mara nyingine wanachukua kama kondoo au wanamchukua mbuzi, alafu wanakusanyika watu wengi kama sisi hapo, wanaanza kutaja dhambi zao. Kila mmoja anataja dhambi ya kwake, baba mimi nimeua, mimi nimeiba, mimi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kila mmoja anataja dhambi. Unamtajia nani dhambi? Unamtajia mbuzi. Ukishamtajia dhambi mbuzi, baadaye mbuzi anachukuliwa anapelekwa jangwani huko. Akipelekwa jangwani huko, maana yake anafanya nini? Hakuna chakula, hakuna maji, maana yake anakufa. Akifa huko, maana yake anakuwa amezifia zile dhambi za watu. Petro anasema sisi hapa dhambi zetu hazijaondolewa kwa hawa jamaa wa mbuzi na nafaka. Sisi dhambi zetu au ukombozi wetu umeondolewa kwa damu ya azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kifo chake binadamu, Mungu mtu, ndio dhambi zimeondolewa. Anatoa ushuhuda kwamba tuendelee kuwa na furaha, tuendelee kuwa na imani, tuendelee kuwa na amani. Katika Injili tunaona hawa watu wawili hawa wametoka Yerusalemu, wamekata tamaa, wanarudi nyumbani. Wanapokuwa wanakata tamaa, wanazungumza habari za kukata tamaa. Na sababu ya kukata tamaa ni Ijumaa Kuu. Yule ambaye walimtegemea kwamba ana nguvu, walimtegemea kwamba yeye ndo atawakomboa Israeli, amekufa. Wamekata tamaa, wameanza kurudi majumbani. Wanapokuwa wanarudi, na Yesu naye anawatokea hapo hapo, akaanza kuwafundisha Yesu. Yesu aliendeleza uinjilishaji, alianza kuwaambia toka manabii mpaka Musa. Maanake manabii, maanake alikuwa anawapatia mafundisho mbalimbali, na Musa maanake mpaka na sheria mbalimbali alikuwa anawapatia. Yote alikuwa anamhusu yeye, maanake alikuwa anawahubiria. Baada ya kuwahubiria wakafika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani wakamtambua. Walipomtambua wakafanya nini? Wote walipomtambua baada ya kumega mkate, wakarudi Yerusalemu kutangaza habari njema. Walirudi kutangaza habari njema. Tunatumwa hata sisi turudi kutangaza habari njema. Tuliimarishwa wakati wa ubatizo, tuliimarishwa wakati wa kipaimara, turudi tukatangaze habari njema, tusikate tamaa. Wanakwaya, turudi kutangaza habari njema kama hivi tunavyofanya. Wengine imetoka Tanga, wengine imetoka sijui Tabora, sijui wengine sijui imetoka sijui wapi huko, mnajua nyewe wenyewe. Mmekuja hapa kutangaza habari njema. Turudi kutangaza habari njema. Hii wote kuna wakarismatiki, Legio Maria, WAWATA, UWAKA na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Wote sisi hapa turudi kutangaza habari njema kwa nguvu na kwa imani zote bila kukata tamaa.
Kwa nini ukate tamaa ndugu zangu? Yaani wengine wanakata tamaa kasehemu kadogo tu. Nimelazimishwa nitoe zaka, mimi naacha kusali. Kuna ujenzi wa kanisa, hili kanisa nimechanga mpaka nimechoka, naacha kusali. Mwenyekiti wa kwaya amenikwaza, mimi naacha kwaya. Si mwenyekiti wa jumuiya amekufanya nini, umeacha. Si muona, si padre, si labda alikuwa nani, maneno yake kidogo yamekukwaza, acha kusali. Acheni kukata tamaa. Tumekuja hapa duniani, Mungu ndiye yeye ametuleta. Kama yeye ametuleta, basi mambo yetu yote, matendo yetu yote yaendane kwake yeye. Labda yeye atukwaze ndio tukate tamaa, lakini kiumbe hapa duniani kisikukatie tamaa kwa chochote, au matatizo yoyote, shida yoyote isikukatie tamaa hata kidogo. Kuna mtu mmoja alikuja akanifuata. Alikuwa anaumwa mguu, alikuwa na miaka 95 yule mama. Mguu mmoja ulikuwa unamsumbua sana. Akaniambia, bwana, mimi mguu unanisumbua kweli yani. Nikamwambia, mama, una miaka mingapi? Akasema na miaka 95. Nikamwambia, mama, ni uzee. Akaniambia, mwanangu, hii miguu yote miwili ilizaliwa siku hii moja hii. Hii miguu hii imezaliwa siku moja. Sasa huu mguu umezeeka wa kulia kuliko wa kushoto. Wengine wanasema kwa nini huu mguu? Wanasema kwa nini mimi nimefiwa mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi naumwa? Kwa nini mimi wazazi wangu wanaumwa? Kwa nini mimi watoto wangu wanahangaika shuleni wanakuwa wanapata sifuri? Kwa nini mimi? Wengine wanajiuliza, basi mimi naacha kusali. Wanafikia tu namna hiyo. Kwa nini wewe? Mungu ndio anaamua kuyaruhusu haya yatokee. Siku moja walimleta mtoto kwa Yesu, hao Wayahudi. Wakamwambia, hivi mtoto huyu amezaliwa kilema. Kwa nini amezaliwa kilema? Kosa alitenda nani, baba au mama? Yaani lazima mtafute majibu ya haraka haraka. Nani amefanya kosa? Yesu akawaambia, haya mambo Mungu ameyaruhusu ili ufalme wa mbinguni uweze kudhihirishwa. Mara nyingine matatizo ya watu ukimuona unajua, kwa kweli Mungu hapa anaonekana. Tumuone Mungu kwenye maisha ya watu. Tumuone Mwenyezi Mungu kwenye shida za watu. Hawa jamaa wawili wanarudi kwao Emau. Si walikutana na Yesu pale? Walikuwa naye njiani, wanapiga naye story, akawafundisha masaa mawili, maana wanaelekea nyumbani kwao. Mpaka nyumbani wanapiga na msosi na Yesu, hawajui. Baada ya Yesu kuondoka, wanaanza kusema, hivi macho yetu hayakufunguka, mioyo yetu haikufunguka pale tulipokuwa naye njiani. Mnaye Yesu siku zote, tunaomba tufunguke. Tumsifu Yesu Kristo.